Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa exclusive kabisa. Kama jinsi ulivyoona hapo mwanzoni, hicho ni kipande cha video ambacho kinamuonyesha Alikiba akiwa yuko studio pamoja na mwanadada ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch kutokea pande za 254 kule Kenya. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba King wa Bongo Flava, King himself, King Kiba, Alikiba, ni kwamba bwana ameamua kufanya kazi na mwanadada huyo. Na hii bwana ni kwamba hii collab ilikuwa kuna hizi tetesi zilishaanza kusambaa kwa muda mrefu sana hapo zamani, lakini hakukuwepo na confirmation kwamba wawili hawa kweli wanataka kufanya kazi, kwa sababu kulikuwa kuna kolabo ambao watu wengi sana walikuwa wanaisubiria itoke kati ya Tanasha Donna pamoja na Nandy, lakini kuna mambo fulani hivi naona yameingia ya hapa na pale, na Nandy akatoa kwanza kazi yake yeye na Alikiba. So hatujajua kwamba kazi ambayo amefanya Tanasha na Nandy itatoka lini, lakini all in all ni kwamba hivi karibuni tu tumemwona Alikiba akiwa yuko studio pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hii hapa inamaanisha kwamba Alikiba bwana anakuja na ngoma hii hapa. Bwana, hii inaweza nikasema kwamba historia ni ndefu sana, kwa sababu Alikiba na Tanasha wanafahamiana kwa muda mrefu, sio kwamba wameanza kufahamiana jana au juzi. Alikiba alikuwa anafahamiana na Tanasha tokea way back kabla hata hajaanza kabisa Tanasha kudate na Diamond Platnumz. Bila shaka utakuwa unafahamu hilo kama ni mshabiki au mtu ambaye unafuatilia, kama ni shabiki wa Alikiba au mtu ambaye unamfuatilia Alikiba kwa karibu, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Alikiba kuna picha zilishasambaga zamani za Alikiba akiwa na Tanasha, na pia vile vile baadaye tukaja tukaona tena Tanasha akiwa hayupo, tukamwona Tanasha akiwemo ndani ya moja kati ya project ambazo zilifanywa na Alikiba. Nazungumzia ngoma ya Nagaramia. Ukicheck ile video ya Ninagaramia, mule ndani video vixen, yani ule video queen ambaye ametumika katika ngoma ile si mwingine alikuwa ni Tanasha Donna Oketch, ambaye ndiye alikuwa anatumika katika ile video ya Ninagaramia mule ndani. Kwa hiyo baadaye sasa ndo tukaja tukaona kwamba Diamond Platnumz akiwa na date na Tanasha, lakini still pia kulikuwa kuna interview ambayo ilifanyika kwa Millard Ayo. Tanasha alifanyiwa interview pale kwa Millard Ayo kipindi fulani hivi, akafunguka na kumwaga sifa nyingi sana kwa Alikiba. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa pia kwa namna moja au nyingine tayari Tanasha Donna alikuwa anamuadmire au alikuwa anamkubali Alikiba katika kazi zake anazozifanya za muziki, kwa sababu alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Alikiba kwamba ni mtu ambaye ni professional, anafanya kazi, anaweka vitu vingine pembeni, yuko humble na vitu vingine kibao. Yani short ni kwamba mwanadada Tanasha alishadondosha masifa mengi sana kwa Alikiba. So na hii kazi tunayoiona wanafanya studio hii bwana, inaweza ikawa ni kidhihirisho kabisa, inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Tanasha alikuwa anamkubali Kiba mpaka sasa hivi ameamua afanye kazi na Kiba. Kwa hiyo ni kwamba in short ni kwamba Tanasha anakuwa sasa hivi ameshafanya kazi na manguli wote wawili hapa Bongo, wa hapa Bongo Dar es Salaam, wa babe wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz tayari ameshafanya na kazi na Tanasha, ngoma inaitwa Gere na imefanya vizuri sana, na hivi karibuni tu ilikuwa namba 8 katika ngoma ambazo zina mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2020. Hii list imetolewa kwa ngoma za Afrika nzima. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanywa kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz kwa Afrika nzima. Ukizungumzia ngoma ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa zaidi kwa mwaka 2020 ambao mwaka huu umeisha juzi tu, ni kwamba Gere ni namba 8 katika ngoma zote Afrika. Ninazungumzia ngoma zote Afrika ukijumuisha ngoma za Afrika Mashariki, Afrika Magharibi kule Ghana pamoja na Nigeria, bila kusahau Afrika ya Kusini kule kwa Madiba. Ukichanganya ngoma zote ni kwamba ngoma ya Gere ambayo amefanya Tanasha Donna na Diamond Platnumz imeshika namba 8. So hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Tanasha Donna kwa kufanya kazi na nguli wa muziki Diamond Platnumz. Sasa hivi raundi hii kwa mwaka huu hapa 2021 Tanasha ameamua abadilishe upepo, apite kidogo huku sasa kwa kina Kings Music wenyewe, apite na King Kiba sasa wafanye naye kazi, na ngoma ndio hiyo hapo iko jikoni sasa hivi wanapika, na ni ngoma inaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni ngoma kali sana, kwa sababu nimesikia the way Tanasha alivyokuwa anaimba na Kiba hapo studio alikuwa anatikisa kichwa. It means kwamba Mambo yanaenda sawa kabisa. Kwa hiyo Alikiba bwana ni kwamba amefanya collab na watu wengi sana. Inaonyesha kabisa kwamba watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakivutiwa sana kufanya collab na Alikiba, kwa sababu tukicheki tunaona wakina Darasa, wakina DJ Sbu na watu wengine kibao wamekuwa wakifanya kazi na Alikiba. Na Alikiba ni msanii ambaye kwa mwaka jana ameshirikishwa katika album mbili ambazo zote zimefanya vizuri. Nazungumzia album ya Darasa ya Slave Become a King na pia vile vile album ya DJ Sbu inafahamika kwa jina la Homecoming, na album zote zimefanya vizuri na ngoma za Alikiba zimeongoza kwa mafanikio ya views na streams za katika media platforms tofauti tofauti na hata views kwa upande wa YouTube. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Kiba bwana bado watu wanamkubali na bado anafanya vizuri, na sasa hivi ameamua afanye collab na Tanasha bila kujali barrier ambazo zilizopo. Unaweza ukasema kwamba management zinaweza zikakataa, labda hapana, hatuwezi kufanya kazi na huyu mtu kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi, bila kujali background story. Still Kiba anaofanya kazi na watu bila kujali vitu kibao ambavyo vimetokea. Na hii sio mara ya kwanza tumeona Kiba pia akifanya kazi mpaka na Hamisa Mobetto ambaye pia alikuwa ni baby mama wa Diamond Platnumz, lakini pia tumemuona katika wimbo wa Dodo mule ndani alitumika kama video vixen na aliua kweli kweli na ngoma ilifanya vizuri. So all in all, kuna comment katika hii ngoma ni kwamba kuna comment katika hii ngoma ambayo Alikiba anafanya na Tanasha. Hii post imeshaanza kusambaa sambaa, hizi video zimesambaa katika sehemu tofauti tofauti, na kumekuwepo na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na swala hilo, ambapo tukipitia hapa kuna comment kadhaa hapa. Kuna comment kadhaa hapa kati tunaweza tukazisoma mbili tatu ili uweze ukapata mwanga kidogo. Je, watu wana maoni gani kuhusiana na issue hii hapa? Huyu hapa anaitwa Jasili, ameandika kwamba anatafuta kiki kwa kuwa kaanza kazaa na mpinzani wake. Yani huyu hapa Jasili ameandika hivyo kwa kusema kwamba anatafuta kiki, yani Alikiba eti anatafuta kiki kwa vile Tanasha amezaa na mpinzani wake, anamzungumzia Diamond Platnumz. Kuna mtu hapa anasema kwamba hatuna habari naye, tumeshamzalisha inatosha. Huyu naona ni shabiki wa Diamond amekuja kuandika hivyo. Huyu hapa amekuja amepondea. Kuna watu wamekuja kupondea sana, anasema huyu sio Alikiba, huyu anasema hakuna msanii hapo. Kuna mtu hapa akasema kwamba Kiba hapa katikati katoa nyimbo za kushirikishana na zote zimebuma. Huyu anaitwa Swedi Mkilimoto. Kuna mtu hapa amesema kwamba atakula makombo hadi lini? Huyo ni Benzeman Karim. Kuna mtu hapa akasema kwamba kwani Alikiba aliwahi kuwa na alishawahi huyu ameandika vitu kidogo ambavyo siwezi kuvisema. Tanasha humo hakuna mwimbaji humo. Yani hapa kuna watu kidogo wamekuwa wakimdiscourage Tanasha na kusema kwamba Tanasha stahili kufanya kazi na Alikiba kwa sababu sio msanii mzuri katika swala zima la kuimba. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kwamba je, Tanasha hafai kufanya kazi na Alikiba? Kuna mtu hapa anasema kumbe wana jambo lao, waache walifanye, si tutapita baadaye kazi ikishatoka. So ni kwamba kila mtu amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hii situation na kusema kwamba yani kila mtu ametoa maoni yake kuhusiana na hii issue, lakini baadhi ya watu wanaonyesha kama vile hawajapenda hii collab ya Tanasha Donna na Alikiba kutokana na the way comment ninavyoziona nyingi sana ziko negative mpaka nimeshindwa kusoma comment nyingine nyingi. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu zungumzia hili swala kidogo, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala la Alikiba kufanya kazi na Tanasha Donna? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.